Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Zege. Yes, na leo tunakwenda kupiga mastori full vibe. Yes, leo nimetembelea location kwa FRENXION. Ngoma yake anapiga matukio yake ya video, nadhani soon tutapanda na tutakwenda kujua kama ni gomba gani na itakuwa ni vizuri sana. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mungu kwanza.
Mambo anasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu bro.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Ah, Mungu kwanza.
Tunakuona uko location.
Ya, kama kawaida kama unavyoona.
Okay, tena tukiona kabisa uko design tofauti tofauti, midamu imekujaa nini
Ah, si unajua nategemea na teki yenyewe. Kwa hiyo mmenikuta niko kwenye action ya hivi, kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Pia tuanze kabisa, hiyo take ilikuwaje na ilikuwa ni idea gani hiyo?
Da, hapa nikianza kutafsiria mtakaa mjue idea video nini. Kwa hiyo kama mnavyoona msubiri tu mtaona video cause haijapostiwa audio, nyimbo itapostiwa tu video moja kwa moja. Kwa hiyo wanaone tu hapa hivi wafuatilie tu, ataona video nzima soon tu nitaipost.
Okay, nadhani kwamba itakuwa ni mafulu maunyama.
Kama kawaida namkubali Pelfa.
Unyama mwingi.
Ya,
Yeah, okay, so FRENXION, ngoma lako ambao unalifanyia video linaitwaje?
asiyefunzwa na wazazi.
Ufunzo na dunia ama?
Kawaida ndio hivyo hivyo.
Okay. So nadhani kwamba tumekwenda kuona wasanii wengine tofauti tofauti umewashirikisha, na tumekwenda kumuona Michael, tumekwenda kumuona Mama Elocho, tumekwenda kumuona Friend Boy. Mara nyingi kwa nini unapenda kumshirikisha sana Friend Boy?
Da, Friend Boy kwanza ni mshikaji wangu, sema ni majirani kivo. Kwa kuna muda aliniuliza eti Frank sio utashuti lini? Nikasema ni itakuwa ni siku ya nne nafikiri ndo leo.
Yeah.
Yani ilikuwa mida asubuhi, akanipigia simu, "Wewe vipi sasa tunashuti?" Nikasema yeye nashuti.
Ndio.
Akasema eti na mimi nataka nionekane. Nikasema da, haina mbaya kwa kuonekana tu, kazi ndogo. Nikampitua asubuhi kwao, nikamwangalizia teki maonyama nini, akafanya.
Okay.
Ya.
Na kwa nini unapenda kumshirikisha Mama Elocho?
Kwanza Melocho mimi namkubali sana, sijaona mama ambaye anafanya vizuri tofauti yake.
Ndio.
Ya.
Na ikatokea unafanyaje kwanza?
Ikitokea
Kumetokea mwingine ambaye anafanya vizuri kuliko yeye, inafanyaje?
nitapima sasa niangalie ujuzi wa Melocho nao ambaye ametokea, cause Melocho nimefanya kazi naye sijui ni mbili hizi, nimeona amezitendea haki.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama nimemchukua tena.
Okay, wewe utahisi kama watu watamchoka sana kwenye video zako?
Hawezi wakamchoka cause yani maana ingekuwa tu atamchoka, hata wasanii pia wangekuwa wanachoka sababu kila siku anaona msanii ila idea ziko tofauti, anatamani tena aone atafanya nini huko.
Okay.
Yeah.
Okay, pia hiyo ngoma yako unadhani kwamba inaweza ikapanda lini?
Ah, sijategemea tuone itakuwa ni nafikiri next week ikiwezekana.
Next week.
Yeah.
Kwa mashabiki zako watarajie next week.
Next week, yeah.
Okay, pia vile vile kuna tetesi ambazo zimezua sana mtaani kabisa, unatoka na Honorina Queen.
Honorina Queen. Hapana, mimi sitoki naye bro. Sitoki naye.
Kwa nini?
Sema ni vile kuna clip fulani tulikuwa kwenye sherehe ili nani ilivuma sana, sio clip, akasema eti hey, dogo ameanza kulewa sifa, nikasema ah, hii mbona inanitesa sana cause mimi sitaki kukoseaga watu, nataka niishi na mtu yani kwa amani sana, niwe na watu peace kabisa.
Ndio. Okay.
Ya ilikuwa gani ni siku ya birthday ya mtoto Edwin. Sasa tulikuwa kwenye vibe zetu, tunajua tena zile nani vibe, tukafikia mpaka kwenye ile hatua ya kupiga kisi nini mambo kama na hali, lakini so mchumba wangu.
Sherehe. Ya, nadhani kwamba ulifikia hatua ya kupiga kisi, lakini alikuwa kisi la kawaida, alikuwa ni kisi la kimaaba fulani vile, na watu wakasema kwamba mnatoka, na ulikuwa na hisia kumuonesha kwamba ni mpenzi wako.
Kipindi cha nyuma bro, tuseme nilikuwa bado, lakini sasa hivi tuseme tupo vizuri, lakini ya nitawaambia.
So kipindi cha nyuma uliwahi kutoka na Honorina Queen au si?
Kipindi cha nyuma, yani ile clip ilifika mimi sijatoka naye, ila sasa hivi ya kuna labda mumfuate mwenyewe Honorina ataniambia, lakini mimi siwezi nikasema, atasema mwenyewe, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa bado
Ndio. Okay, pia Riz Baby aliwahi alibahatika kupiga naye mastori kabisa, alifanya naye mastori, lakini naye alizungumzia kwamba nyie sasa hivi amko pamoja. Chanzo zaidi sana ilikuwa ni nini?
kutokuwa pamoja mimi na Honorina. Ya ilikuwa ni tuseme kutokuwa pamoja na yani sasa hivi na Honorina.
Yani mahusiano yenu si yalikuwepo nyuma yani, lakini kwa sasa hivi hayapo. Sababu ya msingi ambayo iliwafanya mnatengana ni nini?
Da, yani hapo mimi ndo sijaelewa. Mahusiano yalikuwa kwa nyuma. Mimi sijui ya nyuma. Ya nyuma mimi siyajui. Na nafikiri nyuma ilikuwa ni mazoea mimi na hatuna. Hata mahusiano tulikuwa hatuna. Kwa hiyo labda muulize yeye ikoje kwanza nieleweshe, maana mimi sijaelewa. Maana mimi sijui mahusiano ya zamani na sasa hivi. Kwa hiyo ila sasa hivi mimi ndo najua.
Okay.
Yeah.
Ya sasa hivi ikoje kwanza?
Ya sasa hivi hata niambia yeye.
Sina, tunataka kwanza utuambie wewe afu tunamfuata yeye kwenda kutuambia ukweli. Labda utakuwa labda tukishapata kwako tunakwenda kumuuliza naye atakuja kudhibitisha.
Eh? Ah, mimi sije nikajigamba hapa kwenye media. Kwa hiyo mfuate yeye ataniambia ukweli wake ambao ataniambia ndio huo. Yeah.
Kwa akienda yani kule yani akienda kutuambia kwamba mnapendana na mko pamoja, kwa hiyo wewe uhisi kama vile na huku umeshamkataa.
Yaani vyote poa, kama atasema tupendani, kama atasema tunapendana poa. Yeah.
Lakini huku kwenye media wewe umezungumzia nini?
Bro, tuachane na hiyo mada bro.
Okay.
Yeah, tuachane nayo.
Kwa nini sasa tuachane na hiyo mada la wakati watu wanakufuatilia, watazamaji wa Alexander TV na pia mafans wa FRENXION?
Da, wajue Honorina ni mtu wa karibu yangu sawa. Kwa mimi na Honorina tunaweza niseme tuko ni wapenzi, yani wapenzi tuseme hivyo.
Ni wapenzi, yani wapenzi ya.
In short ni wapenzi mimi na Honorina.
Ya. Kwa hiyo ulikuwa unataka kutupeleka mbali, kumbe ukweli upo pale, umezama mpaka unakufa.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza, mengine yote baadaye, au sio?
Yeah. Haya, Mungu kwanza. Yeah.
Okay. E bana, mtazamaji wa Alexander TV, ni full ma story na FRENXION. Yes, tunazidi kuupiga mwingi. Okay, FRENXION, kuna tetesi lingine ambalo linajitokeza kwamba umekwenda kusainiwa After All Brand. Wewe unalichukuliaje hilo?
Sio kweli.
Why?
Sio kweli cause mimi sijui hivyo. Maana wao ndo wanasema, mimi sijui, mimi natumika kivyangu na After All Brand wako kivyao. Yeah, wana kazi zao na mimi na kazi zangu.
Okay, ikoje hiyo zaidi sana kwa sababu ni status zimezua kabisa, mafransi wanasema kwamba umekwenda kusainiwa After All Brand, so ni kitu ambacho tulitaka sasa tujue ufafanuzi uko vipi.
Da, mimi na After All Brand tuseme kwanza kuna Ratoni na Wizi. Ni mashikaji wangu sana. Sema kipindi bosi wao alikuwa humu. Sasa kuna kipindi alikuwa anazoea sana kufika kwa Ratoni cause mimi na Ratoni majirani tu. Akifika pale anasema mara Ratoni anatuta tu mimi na Ratoni. Sawa, anasema Ratoni, mimi nataka tuende sehemu. Sasa akitukuta mimi na Ratoni pale, Ratoni ananiomba nani company eti FRENXION nitoe sehemu, ndio ile unakuta mara tunatembea pamoja, mara watu wanatuona tupo pamoja nini. Kwa mara akashikilia pale eti FRENXION na After All Brand, lakini hapana. Kuna maisha mengine baada ya mziki.
Okay.
Ya waelewe hicho.
Ikatokea sasa After All Brand wanakuhitaji na kuko masela wako inakuwaje kwanza unalichukuliaje hilo?
Kunihitaji kikazi au kishikaji tu
Yeah, usainiwe After All Brand kwa sababu mashikaji zako hawawezi wakapenda kuimba mbali na wewe.
haiwezekani kwangu mimi.
Kwa hiyo upo tayari kwa sababu ya kuwatupa mashikaji zako kukataa kusaini After All Brand?
Yaani kuna maisha mengine baada ya kazi. Wakisema eti sijui ni saini After All Brand, hapana, mimi siwezi nikakubali cause ninavyotumika mimi vya kwangu najikubali kwanza mwenyewe, pia watu nani wananikubali. Ya kwa kazi zangu zinaenda na nashukuru pia wanavyozipokea. Kwa wakisema eti nitumike kwenye After All Brand, hapa mimi siwezi nikaweza cause mambo ya makundi mimi siyataki. Ya.
Pia nikiangalia kazi yenu ambayo mlifanya na Wizgang Kachebo ilifanya vizuri na ilipokelewa vizuri kwenye mitandao ya kijamii na ikafanya vizuri.
Hawezi kakia hivyo.
Wewe unahisi zaidi sana sababu ya msingi ilikuwa ni nini?
Da, ni kazi kubwa na ni kitu ambacho kilisubiriwa kwa hamu sana. Ya cause ilikuwa ni kuna kipindi niliposti nyimbo yangu mimi na Friend Boy ya pesa. Sasa ilikuwa kama bado na siku mbili tatu hapa hivi, Wiz naye kaliamsha na Wiz nani Nyambe naye kaliamsha kule, wakakuwa na wanajibizana kwa status quo sana, ikahamia kwanza kule ikakuwa ni fujo. Maana tulivyotoa, maana Wiz alinitafutaga eti FRENXION nataka tufanye kazi. Nikasema poa, ina shida tuongee, maana ni kazi. Malipo nini, tukamalizana tukafanya kazi. Akaposti. Sasa nikaona kazi imeenda vizuri. Ya
Okay, tuache na urafiki kati ya Nyambe na Wizgang, ni nani ambaye unamkubali zaidi sana kwa kuimba kwake?
na mimi nakubali wote bro. Ya wote wapo vizuri.
Wote wako vizuri.
Ya.
Wewe unahisi kama kuna mmoja ambaye ni zaidi ya mwingine?
Hapana, mtu anajiamini mwenyewe, ila mimi kwangu si waga sidharau mtu. Wasanii wenzangu wote mimi nawakubali, yani wote kabisa. Ya.
Na mara nyingi wanatupiana vijembe za status. Wewe kama mtu ambaye unawakubali wote, na unahisi shida ni nini kwa watu wawili na wakati wote ni bora? Kuna mmoja anamwogopa mwenzake ama kuna mwingine ambaye anahisi kutetemeka akimwona mwenzake?
Da, tuseme zile status ilikuwa ni kama vile kubrandi kazi.
Okay.
Unajua ni kufurahisha mashabiki pia, ila wakichukulia serious inakuwa ni beef za serious wataharibu cause muziki ni biashara bro. Fanyeni vile ili wa mashabiki watamani kuangalia mnafanya nini. Ila ndani ya mioyo yenu mnasema mna upendo nyinyi wawili, so mnafanyana vile afu mwisho wa siku mnakuwa mnachukiana, so poa.
Kwa hiyo pale hakuna kiki pale.
Da, tuseme mimi sijui, lakini sijui kama kuna kiki vile, mimi sijui kwanza. Ya.
Sababu ni watu ambao walikuwa pamoja na sasa hivi ni kama vile maadui sasa hivi.
Yawezekana cause huenda roho ya Wizi na ya Nyambe viko tofauti. Huenda mwenzake alichukulia serious cause nasikia kuna verse wasema sijui Nyambe matao nini. Huenda alipaniki kwenye ile verse afu wakakuwa na nani kwa hivyo, kwa iko hivyo.
Kwa hiyo unahisi inasababishwa na nini zaidi sana wewe kama msanii?
Kusababishwa nini hiyo kiki?
Ni kugombania mashabiki au?
Leo ni kujitafuta kwanza, natafuta jina unajua. Ya, mziki naomba akili bro. Ya.
Na mara nyingi kwa nini Wizi anapenda kushirikisha sana wewe kwenye ngoma zake, ama wewe unapenda kumshirikisha Wizi pia kwenye ngoma zako?
Tuseme mimi na Wizi tumefanya ni ngoma mbili. Mimi ndo nilianza kumshirikisha, nimefanya Walimwengu na Wizi. Kwa hiyo naye akanikubali kwa kazi yangu, akasema nataka nifanye na wewe. Kwa hiyo nimekubali kazi yako nini, tukamalizana kivile. Tukaingia studio. Kwa hiyo tuseme kila mtu amemshirikisha mwenzake. Yeye amenishirikisha na mimi nimemshirikisha.
Okay, tofauti na Wizi ni wasanii wapi ambao huwaga unawakubali zaidi sana?
Da, wote mimi nawakubali bro. Ya, nawakubali wote, wapo vizuri.
Wanafanya vizuri.
Kama kahawa yani.
Pia sanaa yetu ya kambini unaichukuliaje kwa sasa hivi?
Da, nimependa sana kwa zimechangamka baada ya kiki ya Nyambe na Wizgenge kuzuka, kwa hiyo imechangamka, nimependa sana.
Okay.
Da.
Okay. E bana, mtazamaji wa Alexander TV, ni full ma story na FRENXION kabisa. Tunazidi kupiga mwingi na wauni wanakuambia siku hizi wauni hawapendi tena shobo na wana. Here we go. Okay, FRENXION, neno la mwisho basi kwa mafransi wako na mashabiki wa Alexander TV.
Da, mashabiki wangu mimi nawapenda sana kwa wazidi kunisupport. Kuna kazi naiandaa soon, kwa kuna historia ya Walimwengu waliniuliza sana, "Hey, dogo ishakutokea?" Nikasema hapana. Ila kuna historia sasa ambayo ishawahi kunitokea. Ndio ambayo nilikuwa nashuti leo. Kwa ni historia zaidi ya Walimwengu. Da, kwa hiyo nashukuru sana kwa ukitaka kupata kazi zangu ni kutembelea channel ya FRENXION OG, kufanya kusubscribe ili wa kwanza kupata kazi zangu. Na mashabiki wa Alexander Team TV nawapenda sana pia, mfanye kusubscribe channel yetu kwa uzima wa kwanza kupata matukio ya nyumbani ya.
Okay. Basi neno la mwisho kwa mpenzi wako Honorina Queen na neno la mwisho kwa best yako Wiz Gang.
Da, mpenzi wangu Honorina nampa hai na mpenzi wangu Wizi nampa hai pia.
E bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Zege. Yes, tulizidi kupiga mwingi na tuliupiga mwingi kabisa kutokea Alexander TV. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.